Nyimbo za pongezi na shukrani kwa UNFPA Tanzania katika wilaya ya Simanjiro iliyoko mkoa wa Manyara kaskazini mwa Tanzania wakati wa sherehe ya kukabidhi kwa jeshi la polisi jengo la dawati la kijinsia. Jengo hili ni moja kati ya majengo 10 yanayojengwa nchini Tanzania, na msaidizi mwakilishi mkazi wa UNFPA Tanzania Dr. Majaliwa Marwa anaeleza kwa nini wanajenga majengo haya.
Tunaamini kwamba kupitia madawati haya tunatoa fursa ya wananchi kuripoti matukio ya uhalifu ya ukatili, lakini pia matukio haya kufanyiwa uchunguzi na hatimaye wahusika kuchukuliwa hatua. Tunaamini pia kwamba kuwepo kwa madawati haya kunatoa hamasa ya jamii na wananchi kuripoti matukio, kuzungumza kuhusu ukatili, lakini pia tunawawezesha jeshi la polisi kufanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki, wakiwa na vitendea kazi na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Katika mkoa wa Manyara, UNFPA wanajenga madawati matatu, ambapo kamishna msaidizi wa polisi George Katabazi, ambaye pia ni kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, anasema yatasaidia sana kukabiliana na changamoto wanazokabiliana nazo.
Hili dawati la jinsia au madawati ya jinsia kwa mkoa wa Manyara ni njia mojawapo ya kupambana na ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia na watoto katika mkoa wa Manyara. Haya matukio mkoa wa Manyara ni changamoto kubwa katika mkoa wetu, kwa maana kwamba watoto, hususan watoto, wanafanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo ubakaji, kulawitiwa, lakini sambamba sio watoto peke yao, vile vile na wanawake. Lakini watoto sana ndio wanakuwa katika madhara makubwa, sababu sasa hivi kuna watoto wanakeketwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Manyara. Na niseme kwamba kwa kuwa na hili dawati la jinsia, kwa maana kwa mkoa wa Manyara watu watakuwa na nafasi ya kuja kuripoti matukio yao katika haya madawati.
Naye kamishna wa polisi Faustin Shilogile, ambaye pia ni kamishna wa kamisheni ya polisi jamii ambayo madawati yote ya kijinsia yako chini yake, anasema madawati haya yapo katika mikoa 35 ya kipolisi nchini Tanzania na yamekuwa msaada mkubwa katika utendaji kazi wao.
Kupitia madawati haya na kuwa na ofisi zenye mazingira mazuri kama haya ambayo yanawezesha kwa waathirika kuweza kuhojiwa na kutoa taarifa zilizokamilika. Kwa kweli tunashukuru sana. Tunashukuru sana UNFPA na tunaomba waendelee kutoa misaada ya aina hii katika ujenzi wa madawati.
Na mwisho, Warren Bright ambaye ni meneja mawasiliano wa UNFPA nchini Tanzania anasema wanafanya kila jitihada kuhakikisha wanatimiza malengo 17 ya maendeleo endelevu SDGs na jamii kuwa na ustawi bora.
Kuelekea mwaka 2030 malengo 17 ya dunia, hususan katika lengo namba 5 la usawa wa jinsia, tumejidhatiti na tumejikita kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Vitendo vya ukatili wa kijinsia vipo vingi, ikiwemo kama vile upigaji, lakini pia ndoa za utotoni pamoja na mila kandamizi kama vile ukeketaji. Kwa hiyo tunatumaini kwamba katika wilaya hii ya Simanjiro dawati hili itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wasichana na watoto ambao wamekuwa wakipitia vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, na kwa pamoja tutakuwa na taifa lenye ustawi na tutakuwa tumepiga mstari na hatua ya mbele ya kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto.